Wataalam katika sekta ya fedha wanasema kuwa ilani kutoka KRA iliyotangaza kusitishwa kwa muda kwa malipo ya fidia za ushuru kwa wanaodai mamlaka hiyo haikueleza mwelekeo huo utazingatiwa hadi lini, na hivyo kunahatarisha uchumi wa taifa.
As much as today's communication has clarified that they will continue to process requests for relief, exemptions and waivers, what it means is that those companies that were expecting refunds, they will experience cash flows. They will be forced to borrow money to continue operating or shed jobs. Let them give us a deadline, because businesses hate uncertainty. If you tell Kenyans this process, it's going to take 3 weeks or 1 month, then people can plan.
Hii ina maana kuwa iwapo mamlaka hiyo itachukua muda zaidi, bidhaa zilizo bandarini zitasalia huko kwa muda zaidi kwa gharama ya wafanyabiashara.
It is going to be extremely disruptive to the economy. Wealth creation, job creation, businesses are going to close.
Baadhi ya wabunge hata hivyo wanaiomba KRA kueleza kinagaubaga iwapo kusitishwa kwa malipo hayo kutaathiri sekta zote. Kulingana nao, uamuzi huo unahatarisha uwezo wa Kenya kuendelea kupokea dawa za misaada kutoka mashirika ya kigeni na jamii ya kimataifa.
It is a sad day for Kenyans when somebody just sits down, come up with a directive which cannot make sense.
Wabunge vilevile wanadai uamuzi ulifanywa bila ushirikishwaji.
I'm not aware which process they used. I just saw it on WhatsApp and the media. They didn't bring those recommendations to the floor of the House. They did not seek public opinion. There are things which are very, very painful. It was a decision made by KRA.
There could have been an exemption, and there could have been a step missed, but we are not falling. It's just missing a step, a staircase.
David Kagina, K24, Nairobi.